Hii ni video ambayo inamwonyesha Sallam SK, meneja wa kwake Diamond Platnumz, akiwa pamoja na Harmonize kwenye show yake ambayo ameifanya kule Zanzibar siku ya jana. Sasa hii ni video ambayo Harmonize aliishare kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story, huku akimshukuru Sallam SK kwa kuhudhuria kwenye show yake kule Zanzibar. Ni moja kati ya video ambazo zina trend zaidi hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii na zimeibua mazungumzo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwa watu ambao wanafuatilia burudani, na ukizingatia tu utofauti uliopo kati ya Harmonize pamoja na Sallam SK na WCB kwa ujumla, na ukilinganisha na kile ambacho kiliendelea hivi karibuni mara baada ya kutoka ile ngoma ya Kontawa ambayo amemshirikisha Harmonize, ile remix ya Champion ambayo Harmonize aliwasema WCB akiwemo Sallam SK, ikawa na mazungumzo mengi zaidi tena mitandaoni. Sasa kuja kuwaona tena pamoja, watu wameanza kutengeneza mijadala mingine tena mitandaoni, na hivi karibuni kuna maneno ambayo yanaendelea kusambaa mitandaoni huku yakidai kwamba Sallam SK hivi sasa na Diamond hawako sawa, mahusiano yao hayako kivile kama mwanzo ambavyo ilikuwa. Moja kati ya watu ambao wamejaribu kuzungumzia kuhusiana na hili swala ni Bongo Trending, ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba za ndani kabisa na za kuaminika zinasema kwamba kwa sasa Sallam SK na Diamond hawako sawa, na ndo hata ukiangalia tua zote za Diamond za hivi karibuni Sallam SK hajaenda, na hii sio kawaida kabisa. Unaambiwa kwenye uzinduzi wa EP ya Mbosso Sallam SK hajahusika kwa chochote, mpaka juzi tu kwenye birthday ya Zuchu hajamposti, na hii sio kawaida kwa sababu Sallam SK ni moja kati ya watu ambao huwa wanamposti Zuchu mara kwa mara. Inasemekana lakini haijathibitishwa. That's why jana akaonekana na kwenye show ya Harmonize akiwa pamoja na Harmonize, na inaonyesha kabisa kwamba Harmonize na Sallam SK hivi sasa wako na maelewano mazuri na wana mazungumzo mazuri tu, na ndio maana mchana ile alipoiposti ile clip alitoa shout nyingi sana kwa Kipala ama Sallam SK, akijua fikra kwamba jioni ikifika kwenye show yake Sallam SK atakuwepo, au vipi bwana? Na kuna watu wanaenda mbali zaidi, wanazungumzia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea na kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Sallam SK kuhama kutoka WCB na kwenda kumanage Harmonize kwa hivi sasa, kwa sababu hana management ambayo iko strong kama yeye, au vipi bwana? Sasa inasemekana kama kweli hakuna maelewano mazuri kati ya Diamond na Sallam hivi sasa, kuna uwezekano mkubwa wa Sallam kuhamia kwa Harmonize kwenda kumanage. Na guess what, sijui itakuwaje kama Sallam SK ataenda kumanage Harmonize na kufanya mziki uende mbele zaidi, kwa sababu tunafahamu Sallam SK ni moja kati ya watu ambao wana maconnection kibao kule mbele, na ni moja kati ya watu ambao wamemsaidia kwa kiasi kikubwa sana Diamond kutoboa kimataifa ama kupata show nyingi zaidi za kimataifa, au vipi bwana? Wewe unalizungumziaje hili swala? Kuna uwezekano wa Sallam SK kuhama kutoka pale WCB kwa Diamond kwenda kwa Harmonize kumanage, ama unalichukuliaje swala kama hili hapa? Mimi naitwa Ima Mwafrika na hii ni Mwafrika Digital. Usiache kusubscribe, lakini pia kulike na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment.